Yo, mambo vipi?
Bi mkubwa ambaye
Mimi naitwa Shafi Comedian, ni Mr. Maswala. Niko hapa kwa ajili ya kumzungumzia bana Bi Mkubwa. Bi Mkubwa ni mtu ambaye kweli amefanya mambo makubwa sana kwenye maisha yangu. So unajua hata zile story ambazo huwa unatumia sometimes kwenye content, yeye huenda kuna kujipuga, mchawi kuoga, koma si nini zile zote zile. So ni mengi sana ambayo naweza nikakumbuka kuhusiana na Bi Mkubwa. Kama unavyojua Bi Mkubwa zetu hawajawahi kutu disappointed kwa swala lolote lile. So mimi nampenda sana Bi Mkubwa.
Mi mama yangu ni mtu ambaye nampenda kuliko mama za wenzangu. Siwezi kumpenda mama wa mwenzangu kati mama yangu mi yupo, kwa sababu alisimama akaona kwamba dogo, sasa nimekutoa duniani, kafanye comedy. Yaani mama yangu mimi ameniambia wewe kafanye comedy, inalipa hailipi, mi nataka kucheka. Kwa hiyo mi ninavyochekesha, saa ingine nafurahi kuona mama yangu akicheka, inatosha.
Bi Mkubwa, wewe ndio jemedari langu katika mikiki mikiki, wewe ni faraja yangu, kwa wengi heshima unastahiki, wewe ni chuma cha kukomesha wazandiki, wewe haupaswi kurudi nyuma kuaibisha na hizi kiki. Mimi naitwa Mr. Romantic. Mama Talha, nakubali.
Naam, ndugu yangu, tu katika wiki ya Bi Mkubwa, basi naomba nimtakie baraka na fanaka tele katika majukumu yake. Barikiwe.
Yes, nani kama mama? Hakuna. Nauliza nani kama mama? Hakuna. Katika wiki hapa Bi Mkubwa, Bi Mkubwa anaenda kumdediketia show yangu ya Mbeya. Muda huu tukiwa tunaelekea Mbeya, tukutane kwa ajili ya Bi Mkubwa. Show yote ya Mbeya ni kwa ajili ya Bi Mkubwa tu.
Naam, Bi Mkubwa, naitwa Stanley Marketing, niko hapa kumletea Bi Mkubwa wangu. Mama yangu mimi aliniambia kwamba hakikisha mwanamke unayemuoa asikuzidi umaskini. Ndio maana tuna fight, tunapambana kwa namna moja lingine ili maana tupeleke pesa ugali nyumbani. Asante Bi Mkubwa.
So kipindi hiki tuko na Bi Mkubwa, wewe mtu wa Mbeya, tunakukumbusha kwamba cheka tu, tupo hapa, tupo Tugimbe kwa bei ya shilingi 15,000, 30,000 pekee unaweza ukapata tiketi yako. Na ni hivi sisi tunajaza hii show, na kwa watu wote ambao wanapenda comedy, basi hakikisha siku ya tarehe 25 Alhamis unakuja kwa ajili ya Comedy Search. Sisi tupo na Klaus, wewe je?